What's up everybody, and thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga. Leo hii nakujia live kutoka hapa jiji la Nairobi. Naam, leo hii mambo mengi sana yamekuwa yakitendeka hapa nchini na ni vizuri sisi kama Wakenya tukipitia kati ya masuala tu ambayo iko inazungumziwa hapa nchini Kenya. Na leo hii katika jiji la Nairobi, that is Nairobi CBD, kuna mkutano ambao umekuwa pale KICC na ni baina ya Rais William Ruto pamoja na mwenzake wa upinzani au aliyekuwa wa upinzani Raila Amolo Odinga, na wamezungumzia tu masuala kadhaa pale KICC, ikiwemo tu kutuliza labda lile joto la kisiasa ambalo hivi sasa liko hapa nchini. Ukiangalia kuanzia mwaka ambao ulipita, ile finance bill imekuwa na tashwishi kufikia mpaka siku ya leo, bado watu wanazidi tu kudiscuss and a lot of issues have arised from it. Tunakumbuka kwamba mwaka uliopita vile vile vijana walifanya maandamano, Gen Z wale ambao walikuwa partless, leaderless and fearless, walifanya maandamano kulingana tu na yale maamuzi ambayo uongozi wa William Ruto ulikuwa ukichukua. Na leo hii tumeona baada ya vijana wengi tu kufariki na kupoteza maisha yao, the international community ikizidi kuita serikali kuangalia maswala ambayo Wakenya walikuwa wanalalamikia, lakini kufikia hivi sasa bado serikali imezidi tu kufanya mambo I think the way they were doing before. And today pale KICC kumekuwa na mkutano ambao umehusisha Raila pamoja na Ruto, na wawili hao wamezungumzia maswala mengi tu zaidi, na mojawapo ya maswala ni kuhusiana na NADCO report ambayo ilianzishwa baina ya upinzani na Kenya Kwanza. Na NADCO report leo hii imekuwa signed by President William Ruto together with his counterpart Raila Amolo Odinga, na ni maswala kadhaa tu ambayo yamepatwa kupitishwa au vipengele kadhaa ambavyo vimepatwa kupitisha, na tumeona kwamba wale watu ambao wanamuunga mkono kinara wa ODM Raila Amolo Odinga wamejitokeza Nairobi CBD hivi leo kusherekea ama kuonekana tu wakipatiana support Raila Amolo Odinga kulingana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya ama akitia saini au sahihi siku ya hii leo. Lakini tunakumbuka kwamba ndio Raila pamoja na William Ruto kuja kuanza kufanya pamoja. Kumekuwa na maswala mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakizungumza mpaka kufikia sasa, hii ikiwemo na kina mama mboga ambao wanasema kwamba tangu Rais William Ruto aingie kwenye uongozi aliwasahau licha ya yeye kupitia kwao ili kunyakua uongozi huo. Bodaboda pia vile vile wanasema hivyo hivyo, na vijana pia wanasema hivyo hivyo kwamba kufikia sasa bado hali yao imezidi kuwa ngumu zaidi. Ukiangalia wengi wao wamesoma, hakuna kazi. Wengi wamepelekwa katika mataifa tofauti wakiahidiwa kazi, lakini wakifika kule bado wanapata kwamba hamna kazi katika zile sehemu ambazo waliitwa, na unapata kwamba in between kuna something to do with human trafficking and a lot of things that are coming up at the moment. Lakini leo hii huu mkataba ambao Raila amesign pamoja na Ruto, je, ni ule kama aliyosign Musalia Mudavadi ya kuchukua ANC kuingiza katika UDA, ama Wakenya wana lipi la kusema kuhusiana na hili? Na kitu ambacho ningependa tu kuwauliza ni kwamba huu muungano ambao upo kati ya Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga, je, muungano huu unaenda kumumaliza kisiasa? Na kwa muda mrefu imesemekana kwamba Raila amekuwa akiishi chini ya laana. Je, laana hii inaweza kuwa inafanya kazi katika maisha yake? Haya ni maswala tu kadhaa ambayo nataka tukazidi kuzungumza na kudiscuss hapa kwenye comment section. Na vile vile unaona kwamba je, ni vizuri Rais pamoja na Raila, haswa Raila, kuingia katika mkataba na serikali hii ya William Ruto, ukiona kwamba imepokea upinzani mkuu tangu mwaka 2022 dhidi baada tu ya yeye kuingia katika uongozi. Kuna upinzani mkali ambao umekuwa katika uongozi huu wa William Ruto, lakini mtu kama Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa akipigania Wakenya kwa muda mrefu na hivi sasa pia ni kama anajiunga ndani ya muungano huu. Na hili pia linakuja baada ya yeye kupatiana baadhi ya wafuasi wake wakuu katika chama chake cha ODM kama kina Ali Hassan Joho kuingia katika baadhi ya docket, that is ministry dockets ambazo ziko hivi sasa. Ni masuala tu kadhaa ambayo Wakenya wamekuwa wakichanganyikiwa kulingana na ule uamuzi ambao Raila Amolo Odinga amekuwa akichukua. Na mimi leo hii nitakuwa nauliza hapa nyinyi ambao mnanitazama, je, ni ungwana jambo ambalo Raila Amolo Odinga amelifanya hivi leo? Jina langu JJ Masiga, subscribe to my YouTube channel if you haven't.
Let's meet in the next episode.